Mbinu 10 za kupata fedha kibiblia ya serikali za kufundisha mambo ya fedha katika nchi hii. Kwa hiyo popote pale nina kibali cha kufundisha nini? Fedha. Na Benki Kuu haipendi kuona watu wanafundisha fedha wakati hawana maarifa na hawana vibali wakati mwingine. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi kuna course serikali inatoa ili ujifunze fedha na upate vibali. Kwa hiyo nina uzoefu wa kufundisha fedha wa miaka mingi sana. Nimefundisha sehemu nyingi serikalini na makanisa mengi. Juzi nilikuwa na semina ya wiki 3 pale Ikulu Chamwino, Dodoma kwa Mama Samia. Wafanyakazi wote wanaomsaidia Mama Samia nilikuwa nao wiki 3 mfululizo. Na nilikuwa na Wizara ya Afya wafanyakazi 450 nikiwafundisha namna ya kujiondoa kwenye maskini. Na nikienda kwenye semina kama hiyo ya Ikulu, unajua wananilipa shilingi ngapi? Nalipwa 200,000 kwa kuongea nusu saa. Na nikienda wizarani wananilipa 700,000 kuongea dakika 15. Nikienda kanisani huwa naenda bure. Sema amina. Yaani hapa kanisani mimi naongea na nishawaambia wachungaji wakihitaji elimu wasiogope kusema sasa tutamlisha nini, tutamlaza wapi na nini. Na nilimwambia mchungaji, mimi wewe acha mimi nitalala kwenye hoteli iliyoko hapo na nitalipa gharama zangu mwenyewe. Siwezi kuwa nafundisha uchumi alafu hata mimi hela ya kulipa lodge sina. Sasa unafundisha hela au unafundisha maskini? Kwa hiyo nikienda serikalini kule si wana hela, na huku kanisani nilishajua hela ni chache sana, wanahitaji kufundishwa kwanza. Kwa hiyo nikienda serikalini kule, na juzi kanisa moja la Sabato wakaniita, wakaniambia tunataka tukulipe, utahitaji shilingi ngapi? Nikamwambia kanisani mimi ukinialika tu kanisani nitakuja kwa gharama zangu. Amen. Sasa hii inakufundisha na wewe na wivu. Baada ya hizi semina na wewe una wivu kwamba kwa nini kanisa libaki hoi kiuchumi. Mbinu hizi tutakuwa tunasimamia maandiko. Nikiwa kanisani watumishi natumia maandiko, lakini nikienda serikalini natumia nini? Sayansi ya fedha tu. Kwa hiyo hapa kanisani, kwa sababu najua tuna maandiko ambayo Mungu ametupa yana uwezo wa kutoa kwenye maskini, na yatumia kwa uangalifu na kwa usahihi na kwa ufafanuzi. Yapo maandiko ambayo Wapentekoste yametuchanganya. Kwa mfano, andiko linalosema fedha ni chanzo cha kila nini? Kupenda fedha ni nini? Wale mnaosoma maandiko, Biblia inasemaje kuhusu kupenda fedha? Sasa Biblia haijasema kuwa na fedha ni chanzo cha uovu. Imesema ku. Hapo ndipo sasa Mpentekoste mwingine asiyejua maandiko atalichukua ile andiko atakupotosha. Lakini andiko lingine ambalo linatupotosha Wapentekoste linasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine yote mta. Sasa hapa ndipo tunapokosea. Anashindwa kuelewa kwamba hapa Mungu alichokuwa anamaanisha Yesu wakati anafundisha, alikuwa anamaanisha hivi: tafuta maarifa ya kimungu kwanza ndipo upate hayo mengine. Maana yake ni hivi, kama hauna maarifa ya kimungu, kama hauna maarifa ya kifedha, huwezi kupata hayo mengine. Sasa Mungu Yesu kwa anawaambia hivi, mnaachaje kuja kwenye kunisikiliza mimi? Sasa eti mnakimbizana na dunia, wakati huo hamna maarifa ya kimungu ya kupata utajiri. Hayo mengine hayatakuja kwa sababu gani? Hauna maarifa. Lakini andiko lingine ambalo linawachanganya Wapentekoste.